Mwezi Septemba mwaka 2023, serikali ya Tanzania ilisaini tena mkataba na serikali ya Norway katika kuimarisha shughuli mbalimbali za kimaendeleo nchini. Katika mkataba huo uliainisha mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya ushirikiano katika masuala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hili jambo la leo ni utekelezaji wa mkataba ambao tulisaini, ambao tuliurenew tena. Na leo hapa tunawashukuru COSTECH kwamba leo hii ni kwamba Tanzania imepata fedha kupitia wenzetu wa Norway na wenzetu wa Sweden kwa ajili ya shughuli za tafiti nchini mwetu. Naomba kuwapongeza COSTECH kwa kazi kubwa walioifanya ya kutafuta fedha. Lakini hali kadhalika naomba niipongeze sana serikali ya Norway na serikali ya Sweden kwa kuamua kushirikiana vyema na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa katika upande huu wa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, hususan katika upande wa research. Na mnafahamu kwamba dunia yetu sasa hivi inakabiliwa na changamoto nyingi sana za mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza mnaona kwamba barafu inayeyuka, ukame usiotabirika, mvua za mashaka, ni kuharibika kwa miundombinu, yote ni athari za mabadiliko ya tabia nchi. Katika kupambana hayo yote, ndio maana Tanzania ilijiwekea malengo ya kupunguza swala zima la gesi hatarishi katika anga kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio maana tu kwamba tuliweka ahadi ya kwamba itapofika mwaka 2030 tutapunguza emission zile kati ya asilimia 30 mpaka asilimia 35. Nishukuru sana serikali ya Norway ambayo kwa hivi sasa tumesikia zaidi ya bilioni 9 zitaingia kwa ajili ya research. Piga makofi tafadhali kwa Norway. Lakini nishukuru sana kwa commitment ya serikali ya Sweden kwamba itaongeza fedha sambamba na hiyo inayofanana na hiyo. Hii maana yake ni nini? Ajenda ya tafiti nchini mwetu sasa inaenda kuwa kubwa sana. Na hili naamini taasisi yetu ya COSTECH ambayo inasimamia katika masuala zima ya tafiti yatakuwa imefanya jambo kubwa sana katika swala zima la kupata tafiti zinazolenga katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Nikiwa waziri ninayoshughulika na masuala ya mazingira, naomba nishukuru wadau wote ambao wamejitokeza hapa leo, ambao kwa lengo moja au nyingine zinaunga mkono juhudi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao tukifahamu wazi yeye ni mwana mazingira namba moja nchini mwetu, lakini ni miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa katika lile jopo la watu wa mazingira duniani. Kwa kweli hii kinachofanyika hapa ni kuunga mkono juhudi ya Daktari Samia Suluhu Hassan.